بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shaaban mwaka 1447, katika darsa ya kitabu Aqidatul Imam Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, Sharh al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Tulifikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala, قال: وأرى هجر أهل البدع ومباينتهم حتى يتوبوا، وأحكم عليهم بالظاهر، وأكل سرائرهم إلى الله، وأعتقد أن كل محدثة في الدين بدعة. الإمام المجدد رحمه الله تعالى ataja katika sehemu hii msingi muhimu sana miongoni mwa misingi ya i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi Waislamu kutokamana na yale aliyoharamisha, kwa mfano dhulma, kula riba, kuua, uzinifu na vinginevyo katika vile alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika amemharamishia Muislamu kukaa na watu wa bid'a. Kwa tukizungumzia suala la kuwa miongoni mwa misingi ya ahli sunna hajru ahli albid'a, ni kama tukizungumzia mfano wa miongoni ya yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala ni riba, kuiba, kudhulumu. Basi kadhalika ametuharamishia sisi kukaa na watu wa bid'a. Kwa sio kuwa hili jambo wanaolizungumza ni watu fulani, la, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kutukataza sisi kutokamana na kukaa na watu waovu, na miongoni mwa watu waovu ni ahlul bid'ah. Hikma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi hizo ni pale aliposema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu huwa katika dini na mwenendo wa kipenzi chake, basi na awe makini, atizame mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki yake, kipenzi chake. Kuna maneno mazuri ya Imam Ahmad ibn Muhammad Ibn Mira al-Ba'labaki al-Shafi'i. Mwingine anasema Ibn Marri, sasa Ibn Mira al-Ba'labaki al-Shafi'i. Na huyu min abrazi talamidhi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, miongoni mwa wanafunzi waliokuwa karibu na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ana risala hii Qa'idatun fi Tauhid al-Ibada. Asema katika kulizungumzia suala la alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, aeleza maneno mazuri ambayo ndani yake yabainisha hikma kwa nini Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam wametukataza sisi kukaa na watu hawa. Qala wa min al-amri alladhi yusa'idu ala istiqrar mawad ash-shirki fi al-qulub, akizungumzia katika vile vinavyochangia katika kustakiri na kutulizana shirki katika baadhi ya nyoyo za watu, muasharatu qurana'i su'i min kulli ta'ifa, ni kutangamana na marafiki wabaya na watu waovu katika kila kundi katika haya makundi ya upotofu ya watu wa bid'a. Fa innahum yuqarribuna al-ba'id, kwani hao waovu hukukaribishia wewe kilichokuwa mbali, bimaana hata kile ambacho ulikuwa mbali nacho akakufanyia kiwe karibu katika maovu. Wayubiduna alqarib, na kuweka mbali kile kilichokuwa karibu. Maana kile ambacho watakikana wewe uwe nacho, uwe karibu nacho, ndio kuweka mbali nacho. Wayuqabbihuna alhasan, na kile kilichokuwa kizuri yeye akakufanya ukione ni kibaya. Wayuhassinuna alqabih, na kile kiovu akakipamba ukakiona ni kizuri. Wanafsu tamilu ila qariniha, na nafsi imeumbwa yamili na kuegemea kwa yule aliye pamoja naye. Watusghi ilayhi, na kumsikiliza yule aliye karibu naye. Akasema la siyama idha dhakara laha ma yulaimu tab'aha wa yuwafiquhu, haswa haswa ikiwa yule aliye naye humtajia yale ambayo nafsi yake yapenda na yafikiana nayo. Wayunasibu hawaha wa yushayiduhu, kwa amtajia yale anayonasibiana na matamanio ya nafsi yake. Ma'a wasawisi shaitani rajim wa ghururihi wa taswilihi, pamoja na wasiwasi anaopuliza shaitani na kule kughuri kwake na udanganyifu aliokuwa nao shaitani kupambia mtu maovu. Fa innahu a'da al-a'da, sababu ndiye adui mkubwa wa mwanadamu. Wayajri fi ibni adama majra ad-dam, na hupita katika mwili wa mwanadamu mapito ya damu. Wayarana min haythu la narahu, na sheitani atuona wakati sisi hatumuoni. Kisha akasema fayajtami'u 'ala al-'abdi fi mithli hadhihi al-hal hadhu nafsihi al-ammarati bis-su' wa sharru shaytani al-insi wal-jinn, vikakusanyika kwa mja huyu katika mfano wa hali kama hii. Mwanzo hadhi ya nafsi yake inayomwamrisha maovu na shari ya sheitani katika watu na majini. Wa jundul awaid ar-radiyya, wadhalika min arda da'in wa a'zam al-bala a'adana Allahu minhu birahmatihi.
Na kuna mazoea maovu katika maradhi mabaya na balaa kubwa sana, Allah tuepushe nayo. Kisha akasema hivi, hapa pasikilizeni vizuri, akasema faqarinu sui lahu atharun adhimun fi tashili mawadi sharri, rafiki mbaya ana athari kubwa sana katika kukusailishia wewe ya kufikia wewe mambo maovu, mambo ya shari. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم يحشر المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Atafufuliwa mja akiwa katika mwenendo wa kipenzi chake, atizame mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki kipenzi. Kisha akaendelea mbele akasema waliajli dhalika kana alhubbu fillah walbughdhu fillahi ta'ala awthaqa ura aliman. Likawekwa hili jambo la kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Jambo hili ni zito na muhimu sana kwa mja mu'min, kwa Muislamu. Kisha akataja adilla awthaqu ura al-iman al-hubbu fillah wal-bughdhu fillah. Akataja na aya la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Kisha akasema falilfu bainahum fil khairi wash-sharri lahu atharun adhimun wallahu almusta'an. Kama vile rafiki mzuri ana athari kubwa sana katika kukuvutia wewe kwenye khairi, kadhalika rafiki mbaya ana athari kubwa sana katika kupeleka wewe kwenye shari. Kwa tuona kuwa hikma ya sheria kutukataza sisi kuwa karibu na watu wa bid'a ni kwa sababu ya athari mbaya inayopatikana kwa Muislamu kukaa na watu wa bid'a. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili pia akaliweka wazi katika sunna zake, akasema, na hii nimekusudia kuitaja hii hadithi kwa sababu ahlul bid'a katika janja janja walizokuwa nazo, ule ujanja waliokuwa nao, jua dini ya watu wa bid'a imejengewa katika ujanja ujanja, haikujengewa katika misingi ya Qur'an na Sunna kwa ufahamu wale wema waliotangulia. Na ikiwa mtu haisomi dini yake, basi ni mara moja ahlul bid'a kumteka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kaitaja Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika mukaddima wake, asema sayakunu fi akhiri ummati nasun. Kwa hivyo azungumzia katika alama za kukaribia kiyama, kwa mwisho wa umma wangu kutakuja watu yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watawazungumzieni nyinyi na kuwahadithieni nyinyi yale ambayo hamjayasikia nyinyi wala baba zenu. Fa iyyakum wa iyyahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya kutokamana nao watu hao, msije mkakaa mkawasikiliza. Sasa hii hadithi hii makhurafi tangu enzi za Imam al-Mujaddid kule, kuna bwana mmoja aitwa Dahlan. Huyu bwana alikuwa ni khurafi aliyeishi katika asri ya Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, muongo sana, kamsingizia mambo mengi ya Imam al-Mujaddid rahimahullah. Lakini tuachane na huyo mtu, sababu yeye ndo ni katika watu wa mwanzo wakizungumzia hii hadithi wakasema, muona hawa ahlus sunna, na leo wasema hivyo hivyo, hawa masalafi wajana mambo ambayo hamjawahi kuyasikia nyinyi wala babu zenu. Na wapeni mfano, Nyinyi mmeishi mkipiga matwari, mkifanya maulidi, mkila mapilao ya itima. Wakaja hao wakawaambieni nyinyi kuwa haya mambo hayafai. Kwa hivyo haya mambo baba zenu walikuwa hawayajui, wao wajua kuwa yafaa. Wamekuja vijana juzi juzi waje kuwaambieni nyinyi kuwa hayafai. Simuona, ndio hawa wanaokusudiwa hapa, wazungumza maneno ambayo lam tasma'u antum wala aba'ukum. Naelewa vizuri? Waona shubha inapokuja, hamjawahi kuyasikia nyinyi wala babu zenu. Mwanzo, jambo la kwanza nataka niwaulize swali, wanaoambiwa maneno haya na Mtume salama nani? Ha? Aliyokuwa akizungumza na wao waitwa nani? Maswahaba. Ikiwa tafsiri ni hiyo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amekuja na mambo ambayo hawajasikia hao masahaba wala babu zao, sababu amekuja na Uislamu na wale walikuwa katika nini? Katika shirki. Kwa ikiwa maana yake literally ni hivyo hivyo kwa ile dhahiri yake wanavyofahamu makhurafi. Wajua makhurafi ni makapuku wa ufahamu, yani ni maskini wa uelewa. Hii dini waielewa sijui kivipi yani. Ikiwa yaeleweka hivyo, itamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia masahaba, mimi mmekuja na mambo ambayo hamjawahi kuyasikia nyinyi wala babu zenu. Kwani wao sio walikuwa kusema ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, haya uliokuja nayo hatujawahi kuyasikia sisi katika wale waliotutangulia katika babu zetu. Kwa hiyo itakuwa maana yake pia aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake kuwafundisha ambao walikuwa hawayajui, basi amekuja na mambo ambayo hawajui wao wala babu zao. Ndio maana yake. Je, hii hadithi ndiyo maana yake hiyo? Kuwa maana yake wanaopinga maulidi wamekuja na jambo ambalo babu zenu walikuwa hawajui. Wanaopinga shirki ya kuabudu wafu na maiti hawa na mizimu wamekuja na jambo ambalo babu zenu walikuwa hawayajui. Sio maana yake ya hadithi. Sikiliza riwaya nyingine ya hadithi yasemaje. Hii hadithi katika Al-Mishkat imekuja an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alafu nyinyi angalieni hadithi hii yaingiliana na nani? Mtume sallam alikuwa tuonya na watu gani? Sikiliza makini sana. Yakunu fi akhir zaman, watakuwepo katika zama za mwisho, dajjaluna kadhabun. Dajjal min ad-dajjal, yani wamefika upeo wa uongo. Na ndio maana dajjal akaitwa dajjal kwa sababu muongo kupita mipaka. Dajjaluna kadhabun ni watu waongo. Dajjal yatunakum min al-ahadithi, umeelewa hapa? Watawajieni nyinyi na hadithi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Imam Muslim akaitaja hii hadithi katika mukaddima wake pale, sababu alikuwa azungumzia masuala na ufungamana na mapokezi ya hadithi. Kwa kuna watu watawaleteni nyinyi hadithi ambazo sikuzisema mimi, ni maneno watanitungia mimi ya uongo ambao si ya kweli. Yatunakum min alahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watawajieni nyinyi na hadith ambazo hamkuwahi kuzisikia nyinyi wala baba zenu. Na baba zetu hapa itakuwa ni salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, bimaana hata masahaba hadithi hizo hawazijui, na wale wema waliotangulia hawajui hayo. Fa iyyakum wa iyyahum, Mtume sallam akatuonya kutoka maana wao, akasema la yudhillunakum wala yaftinunakum, wasiwapotezeni hao watu na wala wasiwafitinisheni katika dini yenu. Na hadithi hii pia mapokezi ya rawahu Imam Muslim kwa lafdhi hii.
Na kuna lafdhi nyingi zimepokelewa katika hii hadithi, lakini hii yaweka wazi kabisa. Yakunu fi akhir az-zaman dajjalun kadhabun yatunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum la yudhillunakum wala yaftinunakum. Kwa hapa tuona kuwa almuradu fi alhadith qaumun yatahaddathuna bil ahadith alkadhiba, ni watu watakaokuja na kuleta hadithi za uongo. Ndio pale waweza kumuona khurafi katika njia ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wale madarweshi wale, utaona hu hu he he, haya muyatoa wapi haya? Situmwambia nyinyi Mwahabi atawaletea mambo ambayo hamjasikia nyinyi wala babu zenu. Baba wewe ndiye unayekusudiwa hapa, umeyatoa wapi? Mimi na hadithi. Haitoi hadithi uliotoa. Udhkurullah hata yaqulu majnun. Hadithi hiyo, mtajeni Allah mpaka watu waseme nyinyi wenda wazimu. Si mwana mtuita wenda wazimu? Kaitunga yeye hiyo hadithi, ameitunga yeye, hajasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali masahaba walikuwa wakikaa katika vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaanna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege, namna walivyokuwa na utulivu kabisa, tulia kabisa. Wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tulia, utulivu kabisa. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukimtaja Allah, kwa kumtaja nyoyo zapata utulivu, na moyo unavyotulia, unapotulia ule moyo, kadhalika viungo vya mwanadamu vyatulia. Lakini jamaa akakwambia udhkurullah hata yaqulu majnun. Kwa mkiona rukaruka kama vichizichizi hivi, basi jueni ndio hawa ni umewaita majnun. Hadithi hiyo minkisika, umeitoa katika mfuko wako. Na ndio wale wa hadithi utlubul ilma walau bisin, nenda katafuta elimu hata kama ni Uchina, ya nini ya kung fu. Yani mbona hakusema utlubul ilma walau fil Madina? Sa Mtume salama alikuwa Madina na masahaba walikuwa Madina, ndio wanaosomesha dini. Asema ndani China, mkatafuta nini kule China? Kung fu. Katunga yeye. Ukimsikia mtu asema katunga yeye. Ukitaka pesa kabla hujalala soma suratul Waqi'a. Soma suratul Waqi'a asubuhi utapata vijimia mia. Kwa dalili gani bwana? Hakuna hadithi, maudhu' fabricated. Wameitunga wao. Sasa hao ndio wanaokusudiwa hapa, na nyinyi makhurafi. Nyinyi makhurafi mmetunga. Wallahi lau kama utakaa chini sasa hivi uanze kuzungumza zile hadithi walizozizua hawa mabwana, utajishika kichwa. Kuna mmoja katika walimu waliotufundisha sisi alikuwa khurafi, kisha akatubu akauacha ukhurafi. Anieleza mimi mwalimu wangu, aniambia siku moja mmepewa khutba ya maulidini nikiwa bado mwanafunzi. Kisha yule mwalimu akaniambia sema maneno fulani, nena akamtungia hadithi. Si bora jua Kiarabu, akamtungia hadithi. Akamwambia hii hadithi yapatikana wapi? Wewe humwamini mwalimu wako? Andika, sema qala Rasulullah. Anasema na mimi na hakika ile si hadithi, na nikaizungumza mbele za watu. Kwa jamaa hutunga tu, wakawabandika watu tu, kwa wasije wakawababaisheni kwa hadithi hii maana yake ni hawa wanaokuja. Kwa nini nyinyi mwaona ahli sunna waja na mambo mageni? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza kuja kuwa ni kitu kigeni na utarudi kuwa kitu kigeni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa pongezi wale watakaokuwa wageni siku hiyo. Na ni juu yako ndugu yangu Muislamu usimame na hao watakaokuwa wageni siku hiyo.
Leo sisi tusoma sera, ukiangalia masahaba na mchango mkubwa waliofanya katika hii dini, wakati mwingine kwa kule kupenda kwako dini ya Uislamu watamani na wewe lau kama ungelikuwepo ukasaidia katika jambo fulani katika dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sivyo? Na watajia wanafunzi mara nyingine mfano mzuri kama huu, Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam radhiyallahu anhu, ambaye nyumba yake ndio ya kwanza kutumika kwa ajili ya da'wa wakati wa da'wa sirriya. Mtume sallam amejificha, yuko yeye tu na Abu Bakar na Uthman na baadhi ya wale wa kwanza sabiquna al-awwalun kina Ibn Mas'ud, wamejificha katika ile da'wa kuogopea wasije kufaru wakawaona wakajua lile jambo wakaleta balaa, ikawa ndio kuiua ile da'wa. Huyu bwana akamwita Mtume sallam na wale wachache katika masahaba ndani ya nyumba yake, ikawa da'wa yaendelea kwa siri kabla ya kujahirisha Mtume sallam da'wa. Huyu kijana Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam ambaye ameleta mchango mkubwa anayetajwa katika tarehe kile kizungumzwa sera, alikuwa ni kijana miaka 17 tu, mtoto mdogo sana, lakini kachangia katika dini. Ukisoma kuhusu Usama ibn Zaid kuwa amekuwa komanda wa jeshi akiwa na miaka 17, nyuma yake yuko Abubakar na Umar, wafuata amri ya amiri jeshi Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma. Waonaje ukisikia visa kama hivi? Waonaje ukimsoma Khalid ibn al-Walid na namna alivyochangia pakubwa katika hii dini? Watamani we kama yeye, sio? Watamani lau kama na wewe pia ungelichangia kitu, sio? Watamani na wewe waishi sasa hivi, hachangia basi. Usijifahamu mimi natamani ningekuwa sahaba. Kuna bili ya taa msikitini nataka kulipwa. Kwa sahaba ungeweza kubeba upanga wewe. Natamani kuwa kama sahaba. Basi mwanafunzi wewe nenda kasomeshe kijiji fulani pale. Kuna mbu, hakuna feni, natamani kuwa sahaba. Saa hii kila mmoja angalie aweza kuchangia nini katika dini. Si kusema saa hii ndiyo wakati wa kusimama na ahli sunna al-ghuraba, watu ambao katika mujtamaa waonekana hawa watu mbona wako tofauti na watu wengine, sababu njia za ahlul bid'ah wamezikataa na wakajiepusha na watu wa bid'ah. Leo kuna baadhi ya watu mpaka mapovu ya watoka. Akwambia mmoja, tukiuliza hii mimbar mara ngapi msomo wa'tasimu bihablillahi jamia, kusudia wa'tasimu yani kusanyikeni watu wa bid'a, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u wama dhubiha ala an-nusubi, wote hawa vinyama haramu wawekwe mahali pamoja. Wewe utashikwa na food poisoning wewe. Usile hivi haramu hizi, usile hizi, achana nazo hizi. Yani kiufupi tuwe pamoja na makhurafi na mashia na mu'tazila na jahmiya. Wewe kusanya tu, wewe kusanya tu kama pipa la taka, kisha ndio dini itasonga mbele. Je, huyu aliyetuambia sisi fa iyyakum wa iyyahum, si yule aliyeteremshiwa wa'tasimu bihablillahi jamia? Mbona atuonya basi? Alafu la wazi zaidi, Khawarij. Khawarij si makafiri, ni Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaeleza makhawarij, amewaeleza kwa sifa ya kufanya ibada, tahqiruna salatakum ila salatihim wa siyamakum ila siyamihim. Akawaeleza ni watu wana ibada kweli kweli, lakini akatuambia kuwa wallahi lau kama nitawakuta mimi hao watu la aqtulannahum qatla Ad, nitawaua kama walivyoangamizwa watu wa Ad. Do, Si one love bwana. Wa'tasimu iko wapi hapo? Sema hivyo sio? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeteremshiwa wa'tasimu ndiye yeye aliyetuonya kutokana na Khawarij, bali akawaambia masahaba wawapige vita Khawarij, wasiwawache. Kwa kumaanisha kusimama dhidi ya watu wa bid'a ni jihad fi sabilillah, ni ibada adhimu. Na wengi katika wale walioiacha ibada hii mkiangalia ni ashabi tamyia. Watu wa bid'a watu wabaya sana. Yani wewe ukiwa laini kidogo tu na wao, watakukusanyia watu wewe. Wewe utaona msikiti pale unapotoa darasa wajaa tu watu, wajaa, wafanyiwa kampeni kama vile wanavyofanya kampeni wanasiasa. Waletiwa watu mpaka mwisho. Leo nikizungumza bid'a hapa watu wote watanikimbia. Mwisho sema wale wako sawa, waendelee kuzungumza watu wa bid'a na kuwatahadharisha watu, lakini mimi siwezi kwani watu wote watanikimbia. Ndio mtego ulioingia ndani, kisha mwisho wao pamoja na wao. Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi. Alafu wa'tasimu ايش bihablillah, kwa umoja uko katika haki, katika Qur'an na Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alivyotueleza. Na mimi bado hapa sijaingia, hii maudhui ni ndefu kweli, ni pana, sijaingia katika kutaja aqwalu salaf katika suala hili. Msione kuwa wanaowatahadharisheni nyinyi Waislamu kutokamana na kukaa na watu wa bid'a ni hawa salafiyun waliokuja juzi na jana kama mnavyosema nyinyi. Watoto wa juzi wamekuja wajifanya. Masala haya yamezungumzwa tangu wakati huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na miaka 40. Unajua miaka 40 ya mwezi, si ya Disemba na Novemba. Umeelewa? Kwa hiyo leo wewe ukijiona na miaka 39, sijui ni 39, bado birthday yangu, wewe ushapita 40 wewe kwa miaka ya mwezi. Ushapita tena zamani tu, wewe uko mbele huko. Na kama uamini nenda kaangalie tarehe yako kuzaliwa kwa miezi ya Kiislamu, kisha angalia umri wako, utakuta umri wako uko mbele kuliko Disemba na Novemba huko. Kwa Mtume sallama kapewa utume katika umri ambao leo kwa kutumia tarehe hizi za kikafiri aweza kuambia mtu huyu kijana mdogo tu. Aliambiwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yanazungumzwa mitaani, mazingatio si hayo. Kinachozungumzwa ni haki ama ni batil. Nikianza kutaja maneno ya salaf katika suala hili ni mengi sana, lakini wacha nitosheke na baadhi ya maneno ya salaf ili mjue tu kuwa huu ni mfumo ambao walikuwa nao wale wema waliotangulia. Yaqulu Abu Qilaba rahimahullahu ta'ala, la tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum, msikae na watu wa bid'a wala msijadiliane na wao. Huwa wasikia uchungu kweli kweli bwana usipojadiliana na wao. Yule mbona shindana na sisi, tuweke mjadala, tuweke mjadala. Wewe mpumbavu, nataka na wewe. Wewe tukuona warukaruka bwana, cheza cheza nyimbo, alafu sisi tunkaa misikitini tukae na watu kama nyinyi. Sitojidharau tu bwana, wajishukisha hadhi bwana. Waweza fanya mjadala na mwimbaji wewe? Mjadala mkubwa nani? Yoja mwimbaji fulani. Basi ndio wao, ni hao wao tu. La tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum fa inni la amanu an yaghmisukum fi dhalalatihim au yulabbisu alaykum ma ta'rifun. Mimi sina amani nao hawa watu wa bid'a, wasije wakawatumbukizeni nyinyi na kuwazamisha katika upotofu wao, au wakawachanganya katika yale mnayoyajua katika dini yenu. Ni wangapi ambao wamechanganywa leo?
Na haya maneno utayapata katika maneno mengi ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, pamoja na kuwa walikuwa wakiwakataza watu kukaa na watu wa bid'a, walikuwa wakali sana dhidi ya watu wa bid'a. Yani kile kilichoko leo si chochote. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwazungumzia Khawarij akafikia mpaka kusema kuwa nikiwakuta hao la aqtulannahum, nitawaua na kuangamiza, qatla Ad, kama walivyoangamizwa watu wa Ad. Maneno makali sana kufikia mpaka hali hiyo. Na salafu salih walikuwa wakisifiwa na jambo hilo la kuwa walikuwa na shida dhidi ya watu wa bid'a. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala anataja kuwa Al-Qadhi Shuraik ibn Abdullah an-Nakha'i al-Kufi ambaye alifariki mwaka wa 177, huyu bwana akielezwa Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala sema kana aqilan saduqan muhaddithan wa kana shadidan ala ahli ar-rayb wal bid'ah. Katika sifa alizomsifu nazo alikuwa mkali sana kwa watu wa bid'ah. Hebu niulize billah alaikum, leo ukiwa mkali dhidi ya watu wa bid'ah mambo nini? Sifa nzuri hizi. Yule bwana sawa, kida mkali sana, anzidi bwana, mkali mkali, tofanya nini bwana? Walikuwepo katika salaf, akimwona mtu wa bid'a ndani ya msikiti amshika koo bwana, amrukia, amkamata koo, toka hapa, toka hapa mjinga wewe, khurafi mkubwa wewe, shikwa koo mpaka nje. Al-Imam Malik, yule kijana aliuliza lile swali la kutaka kuharibia wengine itikadi zao, alipomaliza kulijibu akasema nini? Wala araka illa mubtadi'an, mimi sikuoni isipokuwa wewe ni mzushi. Akhrijuhu anni, hebu niondoleeni huyu, sitaki kumuona hapa. Wewe fikiria mfano wa Imam Malik na ile haiba aliyokuwa nayo na heshima aliyokuwa nayo katika mji wa Madina, aitwa Imamu Daril Hijra, kisha aseme fulani mtoweni hapa, utafanywaje na wale wanafunzi wako pale? Ndugu yangu, utabebwa mikono na miguu juu kwa juu mpaka nje, tena huendi kuwekwa ukaya, watupliwa mbali kule. Ndio maana mimi husema fulani khurafi wa kutupwa pipani, ndio hawa walikuwa wakitupwa watu wa bid'a. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu wakiamiliana wao. Hebu niwaulize, ahli sunna wale waamiliana watu hivyo? Madhaifu sana wallahi, sisi tuna udhaifu mkubwa sana. Allah yajua udhaifu wetu. Al-Hafidh Ibn Hajar akitilia mkazo hilo kumzungumzia Al-Qadhi Shuraik asema wa kana adilan fadilan shadidan ala ahli al-bid'ah, alikuwa mwadilifu sana, mtu mwenye fadhila nyingi, na alikuwa mkali dhidi ya watu wa bid'ah. Tumzungumzie Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah. Al-Imam al-Shafi'i يقول عنه الإمام البيهقي رحمه الله تعالى وكان الشافعي رضي الله عنه شديدا على أهل الإلحاد وأهل البدع. الإمام الشافعي alikuwa mkali sana dhidi ya watu wa bid'a, mujahiran bibughdhihim, akitangaza wazi chuki zake dhidi yao, wa hajrihim, na kuwagura. Hawa hizbiyuna hawa wa Mombasa humu mumayya hawa, hebu wapeni haya maneno wayasome mbele yenu, kisha waelezeni maana yake nini. Nyinyi maana yake mkiambia ukweli hamtaki. Haya si haya maneno katika Manaqib Shafi'i. Sasa tuwaulizeni, huyu al-Imam Shafi'i rahimahullah alikuwa haijui wa'tasimu bihablillahi jamia?
Akaielewa vipi aya? Huyu Imam Shafi'i rahimahullah, kwa nini alikuwa mujahiran bibughdhihim wa hajrihim, atangaza wazi kuwachukia watu wa bid'a na kuwagura? Hawa watu wa bid'a hapa waliokusudiwa nani? Halafu upime hizo bid'a za wale na hizi za leo. Za leo bwana wamepita mipaka bwana. Du, usije hapo kwa wadanganya watu, lakini bid'a za siku zile zilikuwa kali, hizi za leo kidogo zina afadhali. Wewe uko wapi na hadith thabit, fa innahu lan ya'ti yawmun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Kila kukisonga mbele ndio mambo yazidi kuwa mabaya zaidi. Kwa kule nyuma Khawarij walikuwa hawana matatizo katika upande wa asma wa sifat. Khawarij walikuwa hawaabudu makaburi bwana. Wakikuona waabudu makaburi watakuita kafiri moja kwa moja tu bila shaka. Lakini walikuwa katika misingi ya sam'u wa ta'a na kukufurisha watu kwa dhambi kubwa, wamekhalifu hawa. Ukihesabu utakuta kuwa ni bid'a zilizokhalifu misingi kadhaa, lakini tizama sheria ilivyohukumu. Muangalie mubtadi' wa leo. Mubtadi' wa leo amekusanya kila balaa, kisha uje kutuambia maneno ya salaf ni wakati ule, si sasa. Al-Imam Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti rahimahullah, sahib al-Imam Shafi'i, na huyu alifariki mwaka wa 231. Katika tarjama yake akitajwa, innahu kana shadidan ala ahli al-bid'ah, alikuwa mkali mno dhidi ya watu wa bid'ah. Na haya maneno yako wazi kwa yule anayetaka kirudi katika vitabu vya i'tiqadi ya salafu salih atayaona kuwa ahli sunnati wal jamaa kuanzia huko nyuma walikuwa wakiwatahadharisha watu kutokamana kukaa na watu wa bid'a, na walikuwa hawakai na watu wa bid'a. Na hii ni manhaji ahli sunnati wal jamaa. Na kama wataka kuhakikisha kama nilivyosema, soma Sharh Sunna al-Barbahari, Usul Sunna al-Imam Ahmad. Kitu cha kwanza utakutana nacho katika Usul Sunna al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, usul sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, kisha watarku bid'a, na kuacha mambo ya uzushi na kujiepusha pia na wazushi. Ili nilikuwa nataka nitangulize hapa ili kutilia mkazo maneno aliyozungumza al-Imam al-Mujaddid rahimahullah kabla hata ya kusoma sharh Sheikh al-Fauzan, kueleza inshallah maneno ya Sheikh al-Fauzan hapo chini kuhusu bid'a nini na uwajibu wa kuwagura na kujiweka mbali na watu wa bid'a, na kuwa hili jambo limeamrishwa na Allah katika Qur'an na Mtume sallam katika sunna yake, na ndivyo salafu salih walivyokuwa wakiamiliana na wao. Wallahi ya ikhwani, natamani kama ungelikuwa wakati watosheleza ningewasomea maneno ya salafu salih katika suala hili mpaka mngeshanganyi, hivi salafu salih walikuwa na hali kama hii ya ukali dhidi ya watu wa bid'a. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambaye ni turjumanu al-Quran, Ibn Abbas ambaye ni turjumanu al-Quran alielezwa kuhusu al-Qadariyya, wale wanaopinga qadar, akasema au qad fa'aluha, je, washazuka hao watu na hiyo bid'a? Ata rahimahullah mwanafunzi wake ambia na'am, qala faqultu na'am, qala fa wallahi ma nazalat hadhihi al-aya illa fihim, wallahi aya kushuka isipokuwa kwa ajili ya watu hao. Allah alikuwa yuwazungumza hao watu, dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Siku ya kiyama wataambiwa waonje moto wa jahannam, kila kitu tumekiumba na qadar. Kisha akasema hivi, sikiliza maneno namalizia, ulaika shiraru hadhihi al-umma Hawa ni watu waovu katika huu umma. La taudu mardahum, wakiwa wagonjwa hao msiende kuwatembelea. Wala tusallu ala mautahum, na wakifa msiwasalie. Maneno nani? Ha? Ya Ibn Abbas. Ama Ibn Abbas tena sema, amwambia mwanafunzi wake, in araitani ahadahum, ukinionyesha mmoja wao ukaniambia ni huyu hapa, katika wale wanaoitakidi itikadi hiyo mmoja ni huyu hapa. Sikiliza sema nini? Qala faqatu aynayhi biusbu'ayya hataini, wallahi nitamtoa macho na hivi vidole vyangu viwili. Sio fahamu? Nionyeshe ni huyu hapa, mimi natumbukiza vidole vyangu viwili nitoe yale macho yake. Nyinyi watu wa bid'a mna bahati, nyinyi mkuwapata hawa, sio mngelifanywa nini? Yaani mngewapata kina Ibn Abbas na salafu salih, mngekuwaje? Mpata watu madhaifu na malalamika. Ibn Abbas asema ukinionyesha mmoja wao na mng'oa macho yote mawili na vidole vyangu. Ndio ujue ahlul bid'ah walikuwa wakichukuliwa vipi na salafu salih. Na sisi tuangalie udhaifu wetu wa leo. Kisha wasimama watu mapovu ya watoka kwenye midomo, wakokea watu, watokea watu gani we mzuka? Ama ni salafu salih radhiallahu ta'ala alayhim, hata ukakauka koo yako mapovu yake kutoka kwenye mdomo huwezi kuibadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala msidhanie mkajipendekeza kwa watu wa bid'a kuwa wataiacha bid'a yao. Wallahi hawachi bid'a yao kwenye kujipendekeza kwao. Wewe jipendekeze kwa watu wa bid'a, hawawachi bid'a zao kwa sababu eti fulani hayule mlaini ana hikma yule. Hikma kwa watu wa bid'a ndio hii, kama mtakavyoona katika maelezo ya Sheikh Al-Fauzan. Wakiwachwa wataendelea na bid'a zao, na wengine pia wataingia, wataona jambo halina neno. Lakini mkiwagura hawa, mkiwazungumza hawa, wengine watasalimika na wao. Na walinganizi wa sunna, mkisikia shubha imezuka tu katika shubuhat za ahlul bid'ah, msiwabakishe. Watu wa bid'ah hawana adabu, wengine mpaka wakafikia. Nyinyi mlisikia kuna maneno sasa yaendelea haswa Tanzania. Kuna bwana mmoja kamuita Khadija radhiallahu anha mshangazi. Mmemsikia huyu Shekhe Mshangazi? Shekhe Mshangazi mmoja yuko pale Dar es Salaam, aitwa Shekhe Mshangazi. Yeye ndio afai tu mshangazi yule shekhe yule. Shekhe Mshangazi huyo. Yani kwa lugha ya kwetu ya ukosefu wa adabu ni kama kumuita mwanamke shangingi. Unaelewa? Aitwa mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na lugha hii. Makhurafi wana adabu hapo. Kisha wajua hakukosea, lakini wajua yale maelezo hakukosea. Si amuite mamake hivyo kisha one sawa. Wewe muite mamako hivyo sawa, si sawa? Basi Khadija ni mama yako zaidi kuliko mama yako alikuzaa. Kama vile wewe huwezi kusema basi bwana mwana mtu abia sema mamangu alikuwa shangingi. Lugha gani sasa utumie? Lakini mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha hii sawa sawa, haina neno. Sheikh Mshangazi wewe. Kama wale wenzako, kuna mmoja aliitwa Sheikh Zambal, mwingine akaitwa Mufti wa Mwembe Tayari. Sasa tumpata mwingine Sheikh Mshangazi, yuko Dar es Salaam kule. Akitoa mtu istizaa na salaf aitwe hivyo, ndio akome hao. Kwa kuanzia leo ile tumuita Sheikh Mshangazi, ajipange huko mbele mbele. Siwezi kukosea adabu mama yetu tukakunyamazia bwana. Wallahi mamako mzazi mtu akamkosea heshima hapa, wewe ukanyamaza, wewe huna maana kabisa, huna maana kabisa. Kefa kosewa mkewe Mtume wa sallam heshima kwa kuitwa na majina ya kijinga kama haya. Lakini hili alikuanza hapa, sababu watu wa bid'a dini yao imekaa kimzaha mzaha. They are not serious na dini yao. Ni watu dini yao matwari matwari, cheza ni hakuna neno cheza cheza, fanya istihza, fanya dhihaka na dini.
Mtanyamazia hapa bwana. Lakini kama vile Imam Shafi'i kana mujahiran bibughdhihim, alikuwa katika sifa zake akitangaza wazi awachukia watu wa bid'a, na sisi pia tusema tuwachukia watu wa bid'a kwa sababu wameharibu hii dini, wamekosea Waislamu sana, wametutolea kizazi.